I'm so worried about hizo mandizi ni za nini.
Ndizi. Mm.
Then there's a time we just made a joke tukiwatch Netflix at home.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, "You know, with these bananas we can become rich."
Mm. Hello hello guys, manze welcome to Msafiree Show guys, kama kawa kama kawaida, mnajua kinywa tunafanya guys. So guys, leo unajua nimepigiwa simu manze na mgeni hapa hivi, akaniambia kuna shida fulani nataka kusaidiwa. So na mimi ni nani nikakuja, akaniambia tu meet place fulani hapa hivi, tumekuja nataka tupige naye story kidogo, atuambie mambo itakuwa namna gani. But kwanza pia unajua tunaelekea 100K subscribers, na kama huja subscribe make sure umesubscribe. Yeah, tufike 100K subscribers, ndio? Yeah. So mgeni ako hapa hivi, nataka kwanza tuambie jina yako.
Kwa majina naitwa Angela.
Naitwa Angela.
Yeah, Angie.
Angie.
Yeah. Leo nimeona nikutafute tuweze kuzungumzia 1 2 3, na pia nimeona ukisaidia wengine huko nje when relationships get tough, unajaribu kutatua shida iko wapi. Yeah, so the main reason nimekutafuta ni kuhusu my husband. Kidogo tabia zake zimeanza kuleta ish ish. And I said let me find out, kwa sababu anaitanga wanawake researchers. Nione hiyo shida iko wapi. Yeah, so from when I came back from Texas, because me and my dad, we own a company whereby it's a manufacturing company. So we operate in Kenya and sometimes internationally in Texas. So I also work with my husband, the same company, but he's in the sales, so he goes out so much to meet the clients na pia anapata free time yake.
Oh. Oh.
Kidogo yeye ako flexible unlike me. So nikiwa in charge, my dad ameniwekea so much stiff work hadi inakuwa siwezi toka nje hivyo sana. Inakuwa iko very restricted, ni focus tu na kazi.
Baba yako mzazi.
Babangu mzazi. Sasa inakuwa kazi imeni overwhelm. Pia kidogo huyu jamaa wangu ameanza kubehave funny, so mambo inaanza kunichokesha kidogo. But nikaona before ifike hapo, let me look for you, we get to discuss about this. So huyu jamaa naonanga anabuy mandizi, inakaa ni kama ameanza kudevelop a certain liking ya mandizi, and it's unlike him because first thing, we don't cook, we do takeouts. So hii kidogo hii issue ya kupika inaleta maswali. So I'm so worried about hizo mandizi ni za nini.
Ndizi.
Then there's a time we just made a joke tukiwatch Netflix at home. Akaniambia, "You know, with these bananas we can become rich."
Hizi mandizi za kukula, hizi za kukula ama za kupika pia, hizo mandizi tu. Hizo za kawaida.
Imagine. Imagine. Then I was like, okay, I took it lightly because ilikuwa tu by the way, it wasn't that serious. Then, yeah. Sasa
So saa hizi mnafanya kazi kwa kampuni moja na wewe na baba yako na huyo jamaa wako.
then sometimes anasema ako very busy, very held up. Hata nikimwambia, "Babe, we go out." "Oh babe, I'm held up. There's some businesses I'm running." Namuuliza, "What type of businesses?" And mind you, this guy uses my cash. Aniambia mara ako na kinyozi, mara sijui ana run a restaurant. Namwambia, "Babe, let me see what you're starting up. If it's a startup, we fund it." But unfortunately, ananiambia, "Oh babe, nimeshikana, niko na mkutano, I'm seeing this client." Inakuwa an issue. But end month ikifika, this guy is billing me, is invoicing me, akisema anahitaji some cash emergency because anataka kudo something. Only for me to find out ati anatumianga hiyo pesa kulipa the workers. But the question is, where is the business?
So wewe unajua analipanga wafanyikazi pesa.
Yeah.
Anakuambianga hivyo.
Imagine. So
So hii time anatokanga job, anaombanga nafasi ama inakuanga aje ndio anatoka job?
the guy is very free with my dad. My dad anampeanga hiyo permission.
Oh.
Actually, it's part of his JD. Kwa sababu what he does is in the head of sales. So ana taking most of his time to relate with clients out there. Anaenda client visit, anaenda site visit, anajua vile huyu client yuko. So in hizo katika harakati anapatanga pia time ya kukua nje sana kuniliko. Because
So tuseme ni daily ama?
Almost on a daily basis.
Anatokanga.
Anatoka. Na mi hata pale sitoki jameni, hata ukiwa kwenye ndoa unafaa kuwa na mpenzi wako mnazozana pale.
Na hii time yenye unasema ulikuwanga ya USA, sijui unaendanga Texas nini. So sasa uko officially hapa Kenya ama?
No, si uko officially hapa Kenya. Niko inakuanga on and off thing because this is a business.
Oh.
Yes. Sometimes I come and oversee operations here in Kenya, sometimes I leave. Yeah, so inakuwa tu iko seasonal. Yeah.
Yeah. So na huyu jamaa wako mumeoana? Mnaishi pamoja?
Yeah, tunaishi pamoja. Lakini hapo kwa kuoana, yeye amelipa mahari kwetu, wazazi wamejuana, tunaishi pamoja. Hadi sasa tuko na mtoto mmoja.
Oh, mko na mtoto mmoja.
Tuko na mtoto mmoja. Lakini ni kadogo but kanaenda shule. Yeah.
Oh, kako shule. So hata saizi kako shule.
Kako shule. Yeah.
Oh. Wow, that's good. So tufanye hivi. Hizo mandizi zenye unasema huyu jamaa anakuambianga sijui zinaweza kuletea do. Umemuuliza sasa unataka zikuletee do aje am?
Nili brush off kidogo kidogo, but ilifanya nikuwe na raise a lot of questions, especially vile ameleta hii issue ya biashara. Yes, you can claim you have a business, but can there be a supporting document to show? Because I understand ukishafungua kampuni kuna hizo documents zinakuanga. But unlike him, there is nothing to show for. Yeah.
So hizo ndizi ni kubwa kubwa ama ni hii moja moja? Wewe unazionanga hizo mandizi zenye unasema na analeta?
Yeah, very green bananas kama hizi za kupika matoke.
Anataka kwa nyumba.
Imagine.
Na kwa menga ni za kazi gani?
Huyu jamaa ananiambianga tu he likes bananas, but the wonder is we don't cook. We rarely cook because we are very busy people. We do a lot of takeouts. So kupika tu ni very rare. Very, very rare. Yes.
Oh. So sasa yako wapi?
I'm so sure the guy ako kwa nyumba kwa sababu alikuwa amepewa off day na mzae ashughulikie a number of 1 to 3 clients wenye alikuwa anafaa kuona off duty.
So sasa yako kwa nyumba.
Sasa ako kwa nyumba, nilikuwa nataka tu niende nijue. Nijue tu ni nini na happeningi behind my back in my absence.
So ungeenda solo, ungeenda peke yako.
Ah, saa zingine unajua kidogo kunaweza waka and men are very temperamental. So unapata hasira imeenda juu. Na siwezi taka ifike hapo, but when another guy is included, it's something that can be solved. Unaona?
Unaona baba ya makizi mingi.
Nilikuwa kidogo 1 2 3 kazi, but nikaamua nijipe a break.
Hizo ni za gari zote.
Hizi ni za gari. Leo ulikataa nikubebe na gari yangu ukasema, you as a guy lazima tu ufike wewe kivyako.
Eh. Ulikuwa unataka kunibeba?
Imagine.
Mbona sasa unibebe surely? Mimi siwezi kudrive.
No, it would be very therapeutic driving with you in my car. Yeah.
Sawa basi poa. So huyu jamaa umemshuku ni kama tuseme kuna mtu mwingine nje ama hujai mshuku vitu kama hizo? Kenya tu nashuku ni hizo biashara maybe anakuambia anafanya.
Yeah, kidogo the business. Sometimes ina raise to a lot of questions. Yeah.
Business tu.
Business, either ana cheat. Unajua hii Nairobi mambo ni mingi.
Aya, hii time yenye mnakuanga job, si wewe unakuanga job, si ndio? Na yeye anakuanga job. Wewe umeomba nafasi upewe utoke job na babako. Babako ndio yeye ndio?
My dad is the CEO of the company. So he runs the operations and I oversee it.
Oh.
Yeah.
So yeye anamvalue sana, anampeanga mpaka nafasi, anafanya vitu venye anataka. Na wewe hakupei.
Na mi anipei.
So wewe uko na shares huko ama aje?
Niko na shares huko, but today I decided let me come, kesi baadaye. We can talk over that with my dad, but today is the day that I wanted to come and know what happens in my absence.
So hata hujaambia babako huko huko.
Ah, sijamwambia. Sijamwambia, mi nikaamka tu nikamwambia, today is that day. I need to get home, be in my home, get to understand what transpires in my absence.
So umekuwa job?
Nimekuwa job.
Oh. Eh, basi poa, hiyo ni poa. Na sasa nikuulize, umesema kuna time ulikuwa mna watch Netflix na kaona sijui ni ndizi akakwambia mnaweza kuwa mamilionea juu na hiyo ndizi, si ndio? Umewahi muuliza by the way hii ndizi unataka itulete do aje? Nataka nielewe hiyo story kwanza hapo kwa ndizi.
Ah, the guy ali avoid na alisema on a light note.
Si ati alisema intentionally, alisema tu kama ile by the way.
Sasa wewe ndio unaweza tumia ndizi kulete do ama mtumie nyinyi wote ndizi walete do?
I've been thinking about it. I've been really thinking about it to understand that analogy. But hiyo kitu bado ini hadi up. Yeah.
Na sasa ile time yenye uko job. So unamshuku akitokanga job anaendanga kwa nyumba.
Eh, namshukingi anaenda kwa nyumba.
Eh.
Eh, so
So sasa uko 100% sure jamaa ako kwa nyumba.
I'm so sure about it.
Bora tukifika huko asianze kusema mimi ni mtu wako tena.
I'm so sure.
Unajua anaweza anza hivyo, anza hiyo violence nini?
Hapana, nitamwongelesha nimwambie I've called you. We get to know 1, 2, 3 things about him. Yeah.
Wewe unakulanga ndizi?
Yeah, but not on a daily basis, but hiyo yake it's too much.
So ananunuanga analeta kwa nyumba ndizi.
Yeah. Ndizi.
Na ujuangi inaendanga wapi hiyo daytime?
And lastly I checked, sikuacha akiwa anapenda matoke hivyo.
So there must be something wrong.
Ni kama githeri. Do you eat githeri on a daily basis?
No.
And what if it happens you start eating it on a daily basis? Inakaa fishy to your partner, si ndio? Yeah.
So we hata apiki hiyo ndizi. Analetanga tu umesema ni moja moja.
Moja moja, so hadi naanza kushuku. Ama is that generous? Anadonatia majirani. But I live. Oh hell no, people don't need food donations.
Yeah.
So kidogo inaleta some queries in this.
Eh, basi poa. So mi sitaki mahali umeweka gari yako, mi sitaki ni drive. Sawa? Mi nataka ni kudrive tu na gari yangu, unipe direction, tuende mpaka hiyo place mahali unaishi, tuingie ndani, then kama tutampata huku tutaongea naye, tuchunguze maybe simu nini na nini, then tutajua kenye inaendelea. Yes, ndio?
Oh, okay.
Bora isifanye mkosane na babako nini, kwa hizo kampuni nini, ukose job nini, unaona?
Ah, my dad is my dad. Anything else can live, but my parents will always be my parents. Yeah.
Oh. Sawa basi poa. But huyu jamaa anakupenda?
Yeah, that guy likes me so much.
Pia unampenda?
Mi nampenda.
For sure.
For the moment a lady decides to settle down with a man, lazima watu wakuwa wanapendana. Yeah.
So mmeajiriwa na yeye, but sasa akipata do, wewe hujui inaendanga wapi, nakwambia kuna wafanyikazi analipa.
Yeah. Ananiambia kuna wafanyikazi, analipa, and hao wafanyikazi wenye analipa, the dude invoices me the bills. Crazy, right?
Yeah, that's crazy, man.
Yeah.
Ni kwanza hiyo story ya ndizi hapo mahali nimesikia sijui ndizi anakuambia ndizi inaweza fanya mkuwe tajiri. Sasa sijui guys, ndizi inaweza fanya ama ni kufanya biashara unaleta mandizi Nairobi. Sasa sielewi manze.
Mambo ya mjini haya, jameni.
Yeah. So guys, stay tuned manze, wacha tuingie kwa gari. Ako na gari yake, mimi sitaki ani drive, mimi nataka ni drive na gari yangu tuende kwa nyumba, then tukipata jamaa tutaongea naye tujue mambo itakuwa namna gani. So stay tuned na make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Yeah. So director, kuja hivyo tuende bana, atupeleke huko, si ndio? So ingia hiyo side nyingine. Sitaki kuonyeshana gari yako kwa kamera. Wacha tu ikae huko mahali iko. Umesema unaitwa Angela.
Angela. Angela is my name.
Angela is your name.
Yeah.
Oh.
So
Umesema ndizi inaleta shida. Ndizi inaweza kufanya ukae, umesema mkuwe mamillionaires tena zaidi.
Mamillionaires, then kidogo it's starting to raise some questions.
Aha.
Yeah, so let's go and find out what this man does in my absence and we get to know. Then from there, if it's something we can talk about it, or it will need me to include my dad, because me, I don't want to suffer in a relationship. Yeah, I just want us to be the way our relationship used to be back before. Yeah.
Mlikuwa mnapendana sana kitambo.
That man is very adorable. Oh my God. Even lastly, I checked as I was talking to my friend who does logistics. I was telling her the way I'm looking forward to marry this man because we have already started a family. I've not had A worry before, but this one has been, it has been a concern, yes, but I'm just so curious to know how things are doing. Yeah.
Sasa yeye ako na shares kwa hiyo kampuni ama ni wewe tu ama ni wewe tu na babako tu?
It's just me and my dad. I just brought him in asiende kutafuta other jobs out there, and we can still be of help na to work pamoja as a family.
Oh.
Furthermore, we consider our business as a family business setup.
Sawa. Oh, wacha tuende tu.
Yeah. Okay.